Mkate ni chakula kinacholiwa na watu wa rangi, kabila, tamaduni na dini mbalimbali kote duniani, kukiwa na aina nyingi tu na maumbo mbalimbali. Je, wajua kuwa mkate umetumika kote duniani kwa karne nyingi? Wataalam wanaamini kuwa jiwe la kusaga ngano lilivumbuliwa na Wamisri wa kale mwaka 8000 kabla ya Kristo. Mkate wa kwanza kuokwa ulikuwa mpana, maarufu kama flatbread. Hii ni kabla ya ugunduzi wa hamira ya kuoka. Mkate huo ulikuwa wa unga wa mbegu zilizosagwa. Je, wajua kuwa katika Misri ya kale mkate ulitumiwa kama sarafu kwa ununuzi wa bidhaa? Si hayo tu, mkate ulikuwa na umuhimu sana kwa Wamisri wa kale kiasi cha kwamba uliwekwa kwenye makaburi pamoja na mwili wa mwenda zake kwa itikadi yao iliyoshikilia kwamba wafu walihitaji kula chakula ahera. Mwaka 1928 jamaa mmoja kwa jina Otto Rohwedder alivumbua mtindo wa kuukata mkate vipande vidogo maarufu sliced bread. Ni mtindo uliochukua miaka kukubalika, kwani ilihofiwa kuwa mkate uliokatwa ungeharibika haraka. Maandishi ya Wamisri wa kale yanaeleza kuwa kina mama waliwarai watoto wao kwenda shule kwa kuwapa mikate na vinywaji kama chakula cha mchana. Mkate umehusishwa na tamaduni na sherehe za kidini, ukitumiwa katika sakramenti ya Kikristo na katika Sabato ya Wayahudi. Kuna tamaduni moja ya Kiskandinavia inayoshikilia kuwa mvulana na msichana wa kila mkate mmoja wataishia kupendana. Na kule Urusi mkate na chumvi ni ishara ya makaribisho.